Assalamu alaikum, hi love, tutengeneze lunch ya haraka haraka na tamu sana. Of course nasema haraka haraka kwa sababu maharagwe yetu yenyewe yanaiva faster. Tutahitaji maharagwe kutoka kwa Amana Yellow Beans, ndio haya unaweza kuyaosha ama usiyaoshe, lakini hapo hautapata na chembe yoyote. Tayari kwa kuchemshwa kwenye sufuria yako ama pani yako, weka mafuta, weka nyama yako, nyama tumia kiwango unachopenda. Spices angalia kwenye caption, nitaandika kila aina ya spice. Na hii comment ilikuwa ni ya my favorite pale WhatsApp nilikuwa nimeweka. Sawa love, utaweka vitunguu vingi sana, vikipanda bei unahakikisha unapunguza. Weka ginger garlic paste kama mlivyoona, cubes, maji, bila kusahau kuweka vinegar. Sawa, weka kando, endelea kwa upande wa maharagwe. Hakikisha maharagwe yako yanaiva kama hivi. Usiwe na haraka, uzuri wa maharagwe yanaiva faster faster. Tutahitaji mchele wa pishori kutoka kwa Amana pia kama mnavyoona hapo, nimesema mahitaji yote nitawaandikia kwenye caption, na kisha unasoma. Love is pale YouTube inapatikana kama Hadija Sheban, kisha unaenda unanicheki, alafu ndio hapa TikTok na Instagram na waahidi kuwaletea recipes, yani ya kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho. Kisha unakuwa na kitabu na kalamu. Sawa, niandikie hapo chini nini ambacho ungependa kuongeza maybe kwenye hii recipe yangu ya leo. Harage letu shata shata kama mnavyoliona, na hili ni tui letu zito. Yaani ukisoma tu caption hutakuwa na swali lolote la kuniuliza, na kama una swali niandikie hapo kwenye caption, yani kwenye comment. Jamani, caption kunani Hadija, lakini chakula kilikuwa kitamu. Kitu kilichokosekana hapa tu ni pilipili ya kukaanga. Lakini sheha, take it mama.